Wewe unapata shilingi 150. Kwa hivyo nasema, kwa nini tunadai mamlaka? Tuweze kufanya sera za kuleta maendeleo sawa sawa, tucontrol uchumi wetu kupitia benki kuu yetu, kupitia sarafu yetu sawa sawa. Nilisema kule Kiteope Upenja, vision yangu, dira yangu ni kuona Zanzibar ni financial center sawa sawa. Ni nini financial center? Yaani ndio makao makuu kwa ukanda huu kwa mambo ya fedha na uchumi sawa sawa, kama walivyo Waingereza sawa sawa. London ndio financial center ya dunia. London ndio financial center ya Europe, na ni kisiwa kama sisi. Tukicontrol sera zetu za uchumi, tutakuwa na uhuru kuwaruhusu watu kuanzisha mabenki ufukweni au hata offshore banking. Dr. Salmin Amour alitaka kujaribu akazuiwa sawa sawa. Sisi tutakuwa na uhuru wa kufanya hivyo. Kwa hivyo inawezekana kabisa, waheshimiwa, tunapopoteza kwa wenzetu, ndugu zetu wa damu, ingekuwa zile fedha za misaada, mikopo zinazoingia Zanzibar tunapata hiyo asilimia 4.5 tu kama wanaosema wenyewe, basi kuna shilingi bilioni 163 hawatupi. Milioni ngapi? Sio milioni vo, bilioni 163 hawatupi hawa. Sasa wakitupa bilioni 163 pamoja na uchumi wetu si wenyewe, pamoja na mafuta ambayo tunayo inshallah, kwa nini tusimlipe mfanyakazi kima cha chini shilingi 700,000? Kwa nini? Kwa nini? Tuliposema kwamba polisi tunataka iwe ni sehemu chini ya mamlaka ya Zanzibar, wao na polisi yao, tuna polisi yetu. Baadhi ya askari polisi wakawa na wasiwasi, lo, kule tunapata pesa nyingi, huku mshahara huu itakuwaje? Polisi ondoeni wasiwasi, tutawalipa zaidi ya mnavyolipwa kule, sawa sawa. Tutawalipa nyie na vikosi vyote vya Zanzibar. Tushafanya hesabu sisi, tunahitaji kutenga kila mwezi kwa askari wetu bilioni 13 mpaka 14. Basi ukitenga bilioni 13 mpaka 14 kwa askari, kila askari hapungui mshahara wake 600,000, sawa sawa. Na sasa hivi ZRB, hii bodi ya mapato ya Zanzibar pamoja na TRA wanakusanya kwa mwezi mmoja zaidi ya bilioni 20 kwa mwezi, zaidi ya bilioni 20. Na kuna wafanya biashara wamenambia, wenye experience wanaambia bilioni 20 kitu gani kwa Zanzibar? Mnaweza kufika mpaka bilioni 100 kwa mwezi mkakusanya nyinyi, sawa sawa. Lakini kwa sababu tumebanwa ndio hatufiki huko, sawa sawa. Ndio maana tunasema ni lazima sisi wenyewe tu control benki kuu, tu control sarafu yetu. Tupo, tunakubaliana, tunakubaliana. Kwa hiyo wanasema mnaokwenda kwenye mabaraza, wajumbe wetu, mambo yafuatayo lazima muyadai kwa nguvu zote. Kwanza ni suala la jina, Pili, mipaka. Tatu, vyama vya siasa. Nne, mambo ya nje. Sawa sawa. Tano, sarafu na mabenki kuu. Haya ndio mambo ya msingi. Tukiyapata haya, basi tutasema Zanzibar tumepata mamlaka kamili. Sawa sawa. Tukiyakosa haya, hasa tukikosa mambo ya nje au tukakosa benki kuu na sarafu yetu, bado hatujawa na mamlaka kamili. Sawa sawa. Kwa hivyo tunakwenda kwenye mabaraza, muyadai haya kiume. Sawa sawa. Muyudai kiume, mmechaguliwa na wananchi wenzenu, msije mkawalegelege kule. Sawa sawa. Msimame kidete kudai mambo haya. Mko tayari wajumbe? Mko tayari wajumbe? Haki, haki sawa kwa nani? Asanteni.
Wachache yuko hapa. Tafadhali, nimemuona mjumbe wetu huyu, lakini tunatembea tuelekee hapa. Pandeni magari kwa salama. Madereva, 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 mashe wananchi wetu majumbani salama usalimini. Sheikh.